Ni kwamba utii na unyenyekevu vinapokutana na kubusiana na kukumbatiana, neema za Mungu zinashuka na kumiminika kwa wingi. Vijana tukiwa wanyenyekevu kwa Mungu, tukiwa watiifu kwa yale anayotuelekeza Mwenyezi Mungu, hakika tutapata baraka tunazohitaji. La mwisho, usisahau kurudi kumshukuru Mungu.
Kama kijana, somo hili cha kwanza linanipa ukomavu wa kuamini kwamba kila kitu ambacho tunapewa tunapewa kutoka kwa Mwenyezi Mungu, na ukishapewa kitu lazima urudishe shukrani, kwa sababu wanasema unavyoshukuru ndivyo unavyofungua milango mingine ya kupewa. Kwa hiyo inatukumbusha sisi kama vijana kurudisha shukrani kwa Mwenyezi Mungu katika nyanja mbalimbali, ikiwa ni katika madaraka, katika kazi zetu, katika mambo yetu ya kifamilia, kwamba tunapokuwa tunajaliwa na Mwenyezi Mungu, basi tukumbuke kurudisha shukrani kwa Mwenyezi Mungu.
Tuwe na moyo wa shukrani, haijalishi unapita wakati gani au upo kipindi gani, kikubwa inahitajika umshukuru Mungu. Haijalishi ulichomwomba Mungu amekutendea au hajakutendea. Sisi kama vijana tuwe na uvumilivu juu ya maisha, hata kama tunaomba Mungu hajatujibu, tuwe na uvumilivu na kutuasa kwamba tumuombe Mungu na tumzidi kumshukuru Mungu juu ya uchaguzi unaoenda kufanyika mwisho wa mwezi huu.
Tumesio kuwa watoa shukrani kwa Mwenyezi Mungu, tuwe watiifu. Pia tunapopewa kupata nafasi za kuwa viongozi, tuwe wakarimu sana.
Hasa sisi vijana katika kipindi hiki, serikali imetupa nafasi, fursa nyingi katika nafasi mbalimbali za uongozi. Katika kipindi hiki cha uchaguzi tarehe 29 mwezi wa 10 2025, sisi vijana tuwe watiifu, tuwe watulivu ili kipindi hiki cha uchaguzi kiweze I'm sorry.
Tuweze kukamilika.